So unajua music, unajua nikisema nichape secular, niliamua kudecide nichape message. Najua saa ukienda ndio kwa maana mi nasemanga mi wana prefer kupiga bongo kwa sababu bongo is all about message. Mtu anapeana message, watu wasikie message inaongelea nini. Muziki ni message.
Na tuseme sahizi msanii wa gengetone akwambie mfanye collab, asha develop akuombe collab, utakubali ama utakataa juu wewe unafanya secular?
Siwezi kataa, juu hata nimefanya na kadhaa. Na Mr. Quiz again, masomo ni mazuri, ukipata mwalimu mzuri, shule nzuri, mazingira masafi. Na wewe mwanafunzi, jitahidi masomoni, ukiwa darasani usilete utani.
Karibu tena manzee, karibu tena, karibu tena. CF Hot Seat vile tulisema daily ni kuhot, hapa hivi ni kungori. Lazima tu support, tulisema local talent lazima ifike juu. Podcast lazima ikuwe Kanairo hadi Western tuliamua itakuwa. So leo hapa hivi ni kumoto msee. Hapa ni kumoto. Tumekuja na talent ingine ngori sana. So anaitwa Western Seed, ni msanii anatokea huku hivi around na anafanya kazi fiti, anafanya Cash Force Entertainment, mostly ngoma zake zile nimesikia. So acha tu vibe na yeye tusikie more from him. Niaje bro?
Uko fiti.
Uko fresh? Karibu Hot Seat maana.
Tumefika. Mi nimeshukuru kwa kunikaribisha. Hivyo ndio talent inafaa mkuze.
We madem, mbona tumewaletea, mnatakanga leo tumewaletea brown skin. So kama una DM tu hapo, we DM tu usijali. So Western Seed manze, tumeona unafanya kazi fiti. So sijui kuna msee anataka kujua Western Seed ni nani, real names like background, shule na type ya muziki.
Kwanza tukianza kwa jina yangu real, mi naitwa Abiud Wekesa Barasa. Alafu mi kama Western Seed, mi nimezaliwa 2001 tarehe 4 Agosti. Alafu sasa tukikuja shule, nilisomea Muji from nursery up to class 8. Alafu nikamalizia St. Andrews.
So mbona ukachoose Western Seed, like hii nini ya hii jina yako ilitoka wapi, like Western Seed, mbona ukatumia Western Seed?
Si before nijite Western Seed, kifuatilia ngoma zangu za kwanza mbili nilikuwa najiita Beauty B Melody. Hasa nilionea jina kujiita yenyewe inakuwa ngumu kwa kujiintro kwa ngoma. So nikaona ai, let me try kutafuta jina simple at least yenye mtoto mdogo anaweza sound na anaweza pronounce.
So ukaamua kujiita Western Seed. Wewe ni mbegu ya huku around tu.
Sasa unajua hii jina Western Seed ni simple, maana mi mamangu anatoka Kakamega, babangu ni anatoka Bungoma. Sasa nikaamua nika make sure tu ikuwe jina fupi Western Seed.
Mbegu ya Western. So kwa mafans wenye wanakutana nawe for the first time, mnafanya ngoma type gani?
Mi nafanya Kenya tunaita secular, but tukienda bongo huko, tukienda TZ tunaita bongo. So mi nafanya secular music in Kenya.
Mbona usifanye gengetone ama mbona ulichagua hiyo bongo, hiyo secular?
Kuchagua secular ni nilikuwa nasikiza wasanii wengi wa TZ kama Diamond, Alikiba, kina Harmonize, Rayvanny, wakaniinspire kwa music ya kuchapa bongo. Alafu ukiangalia kama Kenya, msanii kama Otile, Bahati, Willy Paul, niliona the way wanaimba nikasema ah, pia mi naweza decide pia mi niimbe hivyo.
So Western Seed, for the first time uli step studio mwaka gani mara yako ya kwanza?
Mi mara yangu ya kwanza kukanyaga studio ilikuwa 2022. Mwezi wa nane.
2020. Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kustep?
Kustep on the studio.
Ulikuwa shule ama ulikuwa umetoka shule?
Nilikuwa nishatoka shule, nilikuwa sasa ndio nimemaliza form 4.
Oh, lakini ulikuwa unaimba before, kuna ngoma huko umerecord hiyo time ukiwanga shule, lakini ulikuwa una nini, like una look forward kuwa msanii?
Nilikuwa hapo nyuma nilikuwa naimba, lakini nile saa nilikuwa naangalia ngoma niliimba. Kuna msee tuliimba naye ngoma karibu mbili hivi anaitwa Klibi Classic Boy. Tuliimba naye ngoma karibu mbili, lakini nikaona sizi feel, nikasema ah, hizi ngoma mimi nazitupilia kando cause sasa hapo sikuwa seriousness na music, nilikuwa tu naona kama Ni enjoyment.
So nikuulize, Western Seed mwenye tumeona sasa leo kwa screen, kama ungekuwa wewe, kama ingekuwa usanii kabisa, kazi gani ingine unaona ingekufit?
Kazi, kama ni kazi, kazi bana sahii yenyewe. Ai, kazi ingekuwa, sijui ningefanya kazi gani, siezi jua, so acha nione kazi ningefanya. Ai, pia ingelingana na form 4 ingelingana na form 4 grade nilipata alafu ai.
Hakuna kazi yenye, yani hakuna kazi uliaitamani ukiwa, unajua ukiwa mdogo ukuwa unasema utakuwa msanii. Najua ulikuwa unasema utakuwa pilot. Nataka uniambie hiyo gani?
Unajua sasa, najua hii life bana inakuanga ina change. So mi wakati nilikuwa nursery, nilikuwa na ile vision ya mi kuwa engineer. Wakati nilifika class 6, 7, 8 hapo, ai, nikaona yenyewe hii life ya kuwa engineer, ai, naona inakuwa ngumu. So wakati nilifika high school, ai, nikasema hii ndoto ya kuwa engineer imeisha.
Ulikutana na physics.
Nilikutana na physics hapo na mao. Ai, nikaona hii haiwezani.
But unajua pia usanii hiyo ni kukuwa engineer cause una deal na microphone, wewe ni sound engineer, acha tuseme hivyo. So acha niambie, hii umekaa like tuseme hii ni 3 years inaelekea kwa game. Hebu niambie challenges gani zenye umepitia kama msanii?
Nimepitia challenges mob. We bana, challenge nimepitia bana, mi nimeenda show kadhaa, mnaenda show mnaunderratiwa, mnachukuliwa kama si nyinyi si wasanii. Mnaenda show DJ bana. Kwanza hata nimeenda tu show juzi, hata si mbali. Nimeenda juzi show tarehe 1 tu hii mwaka. Nimeenda napiga show, DJ badala nipe ngoma yangu sana anza tena kucheza na table mixer. Ai, nikaumwa sana nikasema ai, hata si perform, hebu achukue mic.
Leo tuko na DJ kwa nyumba by the way. Leo DJ atatuelezea ngori inakuanga wapi. Tuko na DJ atajibu hizi maswali zote. Hebu niambie wewe, mbona ulichoose tu ukasema ufanye secular si hizi nini zingine ama mapenzi?
So unajua music, unajua nikisema nichape secular, niliamua kudecide nichape message. Najua saa ukienda, ndio kwa maana mi nasemanga mi wana prefer kupiga bongo kwa sababu bongo is all about message. Mtu anapeana message, watu wasikie message inaongelea nini. Muziki ni message.
Na tuseme saizi msanii wa Gengetone akwambie mfanye collab, asha develop akuombe collab, utakubali ama utakataa juu wewe unafanya secular?
Siwezi kataa, juu hata nimefanya na kadhaa, nimefanya na Wizo ngoma hapo hivyo tukiwa pamoja na msanii anaitwa Pani Boy. Tumefanya ngoma na Pani Boy, ni Gengetone, lakini saa mimi ile ukifuatilia lyrics zangu utaelewa kila kitu chenye mimi naongelea.
Wewe tuseme ni mapenzi ama ulilelewa kama mama's boy ndio maana ukasema utaenda vitu soft. Unajua sasa wanaimbanga Gengetone tunasikianga ni mabadi. Sasa wewe ni kama uliamua ni mapenzi tu. Ama wewe ulichoose tu aje like ukasema tu uta stick tu, utai change ama uta stick tu hivyo?
Siwezi change. Kama ni kuchange, wacha tuseme tu itakuwa in the future but not now. Kwa sahii wacha ni stick tu, nipeane message, wasee wa hear the message, wakubali.
Acha na support unapata from home ama unajua msanii ameanza upcoming mostly, kwanza adui anakuanga mtu wa home, mzazi wanga apendi. Before tu msanii achipuke tu unasikianga anasema, "Oh, mama yangu alimpiganga nini." So wazazi wana support nini yako ama?
Ai, mi wazazi hata mi kunijua wamenijua juzi, wamenijua last year kwa sababu ya Pani Boy alikuja kunitafuta home. So ajua yeye alikuja kunitafuta kama Western Seed. Kufika hivi wazazi wakamuuliza Western Seed ndio nani? Ikabidi akaelezea mo, ndio akasema, "Oh, kumbe mtoto wetu ni msanii." Huko wanajua ni msanii. Watu wa home kusupport yenyewe ni ngumu. Hiyo nayo siwezi kuchocha. Wata ku accept hivyo tu ati we ni msanii, ati oh, hakuna.
Na ni response gani, as in mafani wamekuchukulia aje, as in uli struggle kusettle kwa masikio ya attention ya mafans ama ilikuwa tu rahisi vile uliingia studio akasema, "Ah, huyu ni wetu," akakuchukua, ama before walikupiga piga vita ndio wakakubali baadaye, ama bado hawajakubali?
Ai, for now wacha niseme tu ukweli, mi mafans bado hawajanikubali, mi niko fiti ama mi ni mnoma, bado hawajanikubali. Cause hata ukiangalia nimekuwa jana, nilikuwa ni hata nimepost nimesema nime give up na muziki cause yenyewe nimeona mafans bana wanani underrate sana.
So wewe kama ni fan huku nje na unashukishia boys bana, unafanya na give up? Hapana, si usitarajie Western Seed apige nini ngoma itoshane na Diamond, bado ana come, bado ana learn step by step. 2022 2025 si long, hajakaa kwa game sana, so usimpeleke, usimpatie hiyo pressure, mpeleke polepole, at least msikize, mpatie hiyo attention, msupport. Sasa Western Seed, hebu tuambie hii una promise nini hii 2025, una promise nini mafans wako?
Hii 2025 mi niko na ngoma studio na nilikuwa nataka nitoe kama EP. Niko na ngoma karibu nane hivi. Cause hata kuna ngoma nimewatumia hapo hivyo, hiyo ngoma ya Niko Soko iko ndani kwa hiyo album. Album inajiita The Only Seed in Western. Album inakam, nataka kuidondosha hata kama itawezekana ndailaunchia hapa.
Umesikia tutalaunch hapa hivi album. So umesikia ni kijana anajituma kutoa ngoma nane, si mzee, kuna wewe unamshukishia na huwezi ingia studio. Alafu hebu tuambie achievement yako last year 2024 kama upcoming artist, ama tunaitanga uprising. Hapa hatunanga upcoming, tunaitanga uprising stars. Wewe uli achieve nini, like ukaona enyewe hii kama msanii, hata kama kako kadogo tu, hebu tuambie uli achieve nini?
Kitu niliachieve na nikaona yenyewe mziki kidogo inalipa ni tulienda mahali show, nikapiga show na tulikuwa wasanii watatu, ilikuwa mimi, kuna boy anaitwa Rishi Imperial, kuna Awizo. Tulipiga show tukapiwa ngiri moja, na nikaona yenyewe mziki pia inalipa.
So event organizers, mnasikia vile msanii anasikianga fiti akiwa kwa event. Kama ni event organizer manze, endelea kusupport local things bana. Tuache kuimpress vitu za majuu, hizi ndo zetu. Hebu na umeplan apart from hiyo EP, kuna project zingine like videos umeplan ama collabos hivi this year?
Videos zinakam na pia collabos, ngoma zingine zinakam tu.
So tusiongee na tusikuwa hapa hivi tunaongea nini nini, tunataka leo tuchunishe hapa hivi dobo moja ya Western Seed ndio upate kumjua vizuri, like ujue Western Seed ni nani juu pia ni boy anajituma by the way, si mtu hivi hivi. Hebu tu producer atatuchezea tu na hiyo doba Western Seed atubebe mbegu ya Western. Sawa.
Na Mr. Quiz again, masomo ni mazuri ukipata mwalimu mzuri, shule nzuri, mazingira masafi. Na wewe mwanafunzi, jitahidi masomoni, ukiwa darasani usilete utani. Chemistry ni practical, mathematics ni formula, agriculture ni grao, English ni kuelewa. Chemistry ni practical, mathematics ni formula, agriculture ni grao, Kiingereza ni kuelewa, kalamu ni ya kuandikia, raba ni ya kufutia, begi ni kubeba daftari, daftari, madaftari. Kazi ya mwalimu ni kufunza, usione miujiza ukielewa, na uweke kwa akili, akili yani akilini. Education is better, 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 better for us. Education is better, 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 better for us. Masomo ni mazuri, mazuri kwetu, kwetu sote, masomo ni mazuri, mazuri.